Choki kaenda vizuri, Nasibu pia alikuwa kama ameona kitu gani ambacho kinafanyika na donoa donoa kidogo.
Yeah. Safi Juma Choki, naona kapiga pakati nzuri sana.
Body punch nzuri. Oh!
Safi.
Nasib Ramadhan!
Down goes Nasib.
Right hand! Right hand! Bado elewi. Right hand anahesabiwa. Right hand ya Juma Choki imemkalisha Nasib Ramadhan.
Yeah.
Pacman! Pacman! Pacman!
Pacman is down.
Nasib Ramadhan!
Down goes Pacman.
Na ilikuwa
Down goes Pacman. Down goes Pacman.
Juma Choki anaenda tena, anataka kumaliza, lakini kitu gani kinafanyika hapa? Ataweza? Oh, Nasibu! Oh, Juma Choki!
Aish.
Nini?
Bwana.
Nini kinataka kutokea kwenye raundi ya 7?
Da.
Juma Choki amemduaza kwanza Nasib Ramadhan.
Ilikuwa ni fursa kwa Choki kufanya follow up. Ilikuwa ni fursa kwa Choki kufanya follow up. Lakini amerelax, anampa nafasi Nasibu kurecover.
Yaani ya
Imenishangaza binafsi.
Oh! Nasibu anataka kufanya nini tena? Oh! Juma Choki naye anataka kukubali, anataka kuingia kwenye mfumo kama huo hapo. Hii ni ngumi, huu ni mchezo, haijaisha mpaka ishe.
ni hatari huku.
Nasibu amerejea na amekaa sawa sawa
Naona amelikava vizuri kabisa Nasibu Ramadhani.
na anataka kusawazisha.
Yeah.
Yaani kuna kitu ambacho pia anakitafuta.
Na nilikwambia bro, kwenye mechi huenda katokea knockdown yoyote.
Kwa bondia ambaye ana uwezo wa kunusa damu ya mpinzani, ilikuwa ni pambano, ilikuwa inaishia hapa hapa fight.
Yeah.
Kama Choki angekuwa na uwezo wa kunusa damu ya mpinzani mwenzake, ilikuwa inaishia hii fight hapa hapa, lakini bahati mbaya Choki ameiacha fight ifike mwisho.
Yeah.
Haya, tuone. Oh! Raundi ya 7 ambayo tumeshuhudia Nasib Ramadhan akianguka kwenye canvas na kwenda kutoa salamu. Hii ilikuwa namna gani ya Dani Mlimila?
Tutaona kwenye replay. Ni nafikiri ilikuwa ni left hook.
Ngoja tuone kwenye replay hapo.
Yes.
Hii si ile
Ai, sio hii.
ilimwangusha. Hiyo hapo.
Ilikuwa ni
Acha tuone ipi ambayo
sio hii slow mo.
Ai, ni ile ya mwanzo kabisa.
Tunaomba yes.
hii hapo.
Hiyo ya.
Ilikuwa ni right hook.
Anakutana na right ambayo ilienda moja kwa moja kwenye kidevu.
Ilikuwa ni right hook ambayo ilimpeleka. Yes. Ilikuwa ni vicious right hook ambayo ilitoka kwenye jawline.
Stiff, powerful, and then Nasib Ramadhan chini.
Ilikuwa ni right hook mbaya sana ambayo ilimkamata Nasibu kwenye jawline na kumpeleka chini.
Yeah.